The True Boys in the building. Raisi, the street president, Commander.
Chibe.
Let's go. Najua moyoni mnaongea japo hamtoi sauti. Kwa niaba yenu mimi ni spika, mimi nikipaza sauti. Kuna mficha maradhi na kuna mficha uti.
Tumeanza na goma jipya kabisa kutoka kwa Nay wa Mitego, namuita rais wa kitaa, rais wa mtaani na vijana wote ambao wako mtaani. And of course Nay wa Mitego ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava, lakini pia anafanya hip hop kali kwelikweli Tanzania, ambayo ukisikiliza mwenyewe unasema kabisa yes, huu ni muziki na huyu ni msanii ambaye amewekeza nguvu, akili, amewekeza na pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba muziki unaenda mbele. At the same time, Watanzania watazamaji tunabaki kuburudika kama kawaida. Sasa siku ya jana Nay wa Mitego alitoa tamko akasema kwamba sasa rais wa kitaa ni zamu yake kuongea, na kesho asubuhi ambayo ndio leo saa 4 goma linakuwa dropped. And of course kama alivyoahidi, tumeanza na goma lake hilo hapo. Rais wa kitaa amezungumza. Kama bado haujapata nafasi ya kusikiliza ni kitu gani rais wa kitaa amekwenda kuzungumza na wananchi wa Tanzania na nje ya Tanzania, basi goma tayari liko YouTube, hakikisha unapita huko. Na hii tunaanza nayo kwa sababu pia ni new release kama kawaida. The Trend tunakuletea zile ngoma ambazo zimekuwa released tu, na wiki hii hapa basi ngoma yetu ya kwanza kuwa released ni hii hapa ya Nay wa Mitego, Rais wa Kitaa, na lipo YouTube tayari. Hakikisha unapita huko kwa ajili ya kwenda kusikiliza hotuba ya huyo rais wako. Karibu, ni muda mwingine tena, ni siku nyingine tena ya mimi kukutana na wewe kupitia screen yako ndogo kabisa na YouTube channel yetu ya nPoint TZ. Kipindi bora kabisa unachokiangalia kwa sasa ni The Trend, ambayo kama kawaida kinaruka kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa 9 kamili za mchana. Niko hapa kwenye nyumba yangu nzuri kabisa, lakini pia niko na kapu la burudani limejaa kweli kweli. Sasa tumeanza na huyo Nay wa Mitego, lakini siku ya jana nilikuletea taarifa kwamba Chibu D Chibu De Diamond Platnumz alikuwa ametoa tamko naye kwamba tumuhesabie siku 3 ambako atakwenda kudrop another song ambayo yeye mwenyewe ameshaitabiria kwamba itakuwa smash hit. Na kwa good thing ni kwamba amekwambia kwamba hii sio single, ametoa kolabo, na hii kolabo yake ni ya mtu mkubwa kweli kweli. Kwa namna ambavyo Chibu anampamba huyu mtu, I personally cannot wait to hear. Ila nikwambie tu the waiting is so over, kwa sababu siku ya leo, yani Jumanne ya leo tarehe 24, Chibu D Chibu De Diamond Platnumz anakuambia anakwenda kuachia hilo goma. Tutamjua ni nani aliyekuwa collaborated humo ndani. Yani kwa jinsi alivyotupa attention kubwa, natamani hata sasa hivi nifahamu ni nani aliyepewa collab. Ila kubwa zaidi natamani nisikie hiyo ngoma, kwa sababu tumeshamzoea Diamond Platnumz, yani yeye huwaga hana makelele. Unalala umeamka unasikia Diamond ametoa nyimbo. Unalala umeamka Diamond ametoa EP. Unalala umeamka Diamond ameachia album yake. So huwaga hana makelele yale ya kwamba nitafanya hiki nitafanya kile, akaeni attention sijui na referent. Ila this time around Diamond ametuambia tufanye countdown 3 2 and 1. Sasa hii ni video ambayo yeye mwenyewe ameamua kutukumbusha, ameirelease jana jioni na sisi tunapata kuiona leo kupitia The Trend.
Alright. So tuendelee na countdown. Imebaki siku moja tu ya kuambia rasmi ni nani ambaye nimebahatika kufanya naye collab. Super excited na niendelee kuwashukuru kwa kunisupport na niwahakikishie kwamba wewe unanifuatilia utakuwa wa kwanza kuona ni nani nimefanya naye collab. Usikae mbali na mimi, endelea kunifuatilia, uwe wa kwanza kuona hicho kitu. I'm excited.
Kesi ya Diddy bana inazidi kwenda mbele kweli kweli, inazidi kugusa watu wengi ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa kwenye maisha ya Diddy. So inawezekana kwamba walikuwa hawafahamu kama mshikaji wao anaizomisha, and sasa hivi zimeanza kuwagusa. So wanatafuta namna ya kujiweka pembeni pembeni hivi kupitia ukurasa wa X, yani Twitter kwa zamani ilikuwa inaitwa hivyo. Mshikaji wake Meek Mill ameamua kuweka zaidi ya shilingi milioni 273 za Kitanzania ambazo dola za Kimarekani ni dola 100,000 hapo, kwa ajili ya kumtafuta mwanasheria na wanasheria au mtu yoyote ambaye atafanya uchunguzi through, yani ile thoroughly atachunguza kweli kweli kuonyesha kwamba jina lake yani Meek Mill imeingia vipi au linaingia vipi kwenye hii kesi ya mzee mzima Diddy. Kumbuka Diddy anashikiliwa kwa makosa ya zile makosa za racketeering, yani kusafirisha watu, lakini biashara ya ngono kwa ujumla, kutumia pesa za kampuni kwa namna moja au nyingine ambavyo hapaswi kutumia. Kwa hiyo Meek Mill anaona kabisa kabisa haya makosa, na ikitokea jina langu na nimekuwa dragged humo ndani, sio makosa madogo, na hata kama ni fine utatoka kwa njia ya fine, fine yake haitakuwa ndogo kabisa. Lakini makosa haya Yanaweza akamfanya akafungwa hata ya kifungo cha maisha. So mshikaji akaona no, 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 yo man, get me out of there. Yani kwa namna moja au nyingine mimi na kesi ya Diddy hatuhusiki. Yani ni kama ilivyokuwa mashariki na magharibi. So Meek Mill kupitia ukurasa wa X ameandika, "The street knows what's up with me, that's not the case. We're talking about business side. Somebody powering this bad campaign with Meek Mill again. I got 100K for a thorough investigation of who is powering and how exactly my name is connected to this." Kwa Kiswahili sasa, yani kwa Kiswahili sasa ni kwamba mitaa inajua nini kinaendelea na mimi, yani mitaa inamfahamu who is Meek Mill, na kwamba tunaongelea upande wa biashara. Kwa hiyo hapo nadhani anaongelea kwamba msimharibie biashara kwa kumweka kwenye kesi ya Diddy ambayo kwa sasa yani inaenda kondo. Naweza nikasema kwamba ni kesi ambayo kuchomoka ni vigumu kwelikweli, lakini pia akasema kuna mtu anawapa nguvu hawa watu wanaofanya campaign. So kwenye social media kumekuwa kuna campaign inaendelea kwamba Meek Mill naye anahusika na mambo ya hizo mambo ya kuuza watu kwa maana ya kwamba biashara ya ngono. So Meek Mill akasema again, kwa mara nyingine tena, I got hii milioni shilingi 100,000 K ambayo kwa pesa za Tanzania nina shilingi milioni 273. Kwa yeyote yule ambaye atafanya investigation, atafanya uchunguzi kwa kina kujua ni nani anayewapa nguvu watu kuendelea kufanya hiyo campaign, lakini ni kivipi jina lake linahusika kwenye hii kesi nzima au mlolongo mzima wa kesi ya Diddy au popote pale jina la Diddy ambalo litatajwa kuanzia alipokamatwa last week mpaka leo hii as I am speaking. Sasa okay, hayo ndio yanayoendelea huko Marekani. Lakini tukirudi upande wa Diddy bana, na kumbuka mwaka 1999, sikumbuki, lakini tumeona video ilikuwa ina trend sana mitandaoni, inazunguka huku ikimwonyesha Diddy akiwa anafanya mahojiano na moja kati ya chombo cha habari huko Marekani, lakini akawa amejitabiria kwamba siku moja atakuja kukamatwa kwa sababu kuna party waga alikuwa anazihost na mambo yanayofanyika humu ndani ni kama mambo ambayo ndivyo sivyo, yani ni party ambazo anazihosti kwa kuto kupata kibali maalumu cha kuhosti hizo parties. So tusikilize hii interview yake afu tuangalie kimerelate vipi na makosa ambayo Diddy anashikiliwa kwa sasa, lakini pia imerelate vipi kukamatwa kwake na baada ya miaka 25 mbele.
Parties are the hottest ticket around.
They won't even give me a permit for the parties, man. They don't want me to throw the parties no more. But we ain't gonna stop. We gonna keep on having fun, bringing people together from all walks of life. You're gonna hear about my parties. They're gonna be shutting them down. They're gonna probably be arresting me, doing all types of crazy things just because we wanna have a good time. You know, whenever you bring up a different element into people's environment, things that broaden people's horizon, people get intimidated. There's a lot of people out there that feel intimidated by it. And it ain't nothing but break it down racial barriers, break it down generation barriers. People from all walks of life. Ron Perlman talking to Jay-Z, Jay-Z talking to, you know what I'm saying? It just goes on and on. You know, it's just like people from all walks of life connecting and getting together. Mm-hmm.
People are dying to get into your party. How does that make you feel?
It doesn't make me feel any way special. It doesn't make me feel like a bigger person. It just makes me feel like I know how to throw a party.
So jamaa alikuwa anafahamu kabisa kwamba kitu anachokifanya kiko illegal. Sasa wame connect dots na wanao connect investigation wanakuambia kwamba katika parties ambazo huyu mzee alikuwa anazifanya zilikuwa zina kwa namna moja au nyingine zinachochea watu ambao wanajiuza pale. Na kumbuka ameshtakiwa kwa kosa la kufanya biashara ya ngono, anauza na anasafirisha watu. So inawezekana alikuwa anasafirisha watu kuwaleta katika hizo parties, lakini pia kutafuta wateja kupitia same same parties. Mwanangu yuko matatani. Ndio maana unaambiwa hivi, chochote unachokiongea unachokifanya, basi kama unakifanya jaribu kukifanya sirini, usiinvolve internet kabisa, kwa sababu internet inatunza. Sasa can you imagine video ya mwaka 1999 inakuja kusambaa miaka 25 mbele, miaka ya mtu kabisa yani. So yeah, that is hell of a bad thing. Sasa tukiachana na Diddy huko mbele tena huko Marekani, tunabakia huko huko ambako mdada Selena Gomez, huyu ni mwanamuziki lakini pia ni mchekeshaji, at the same time ni muigizaji, ni moja kati ya mtu mwenye profile kubwa kweli kweli. Na nikwambie, in case you don't know, huyu ni mwanamke anayependwa zaidi duniani kwa maana ya kwamba ni mwanamke anayeongoza kwa kuwa na namba ya watazamaji au wafuataji, kwa lugha ya Kiingereza tunawaita followers wengi zaidi kwenye upande wa Instagram kwa mashabiki kwa mastaa wa kike. Namwongelea Selena Gomez ambako wiki iliyopita tu alitusanua kwamba Hana uwezo wa kuzaa, kwa hiyo hata kuwa na biological child wa kwake mwenyewe, na ndio maana Selena Gomez amekuwa amejikita sana kwenye kufanya mema, kwenye kurudisha kwa jamii zaidi, nadhani nikasema hivyo, na hiyo ndio maana watu wamempenda kwa kuwa real, kwa maana ya kwamba ni yule mtu ambaye she's real and anaishi maisha yake kutokana na yalivyokuwa bila kuyafeki. Sasa watu walimjia juu sana baada ya yeye kutoa hiyo taarifa ya ukweli kwamba hatakuwa na uwezo wa kupata mimba, so hatakuwa na uwezo wa kupata mtoto wake mwenyewe kutokana na huu ugonjwa ambao Selena Gomez yuko nao, yani bipolar. Na baada ya watu kumjia juu, Selena akasema na siwezi nikapata shida ya kuto kupata mtoto at the same time nikapata shida kudeal na waja ambao hamtaki kukubali au kwa namna moja au nyingine mnanizingua kutokana na hii taarifa ambayo nimetoa. So hii ni video ya Selena Gomez akiwa anawaambia watu jinsi gani amekuwa pissed off na anatoa peace of mind yake kutokana na kauli aliyoitoa ya yeye kuumwa bipolar, lakini pia kuto kuweza kupata mtoto kabisa.
I truly believe that there is power in being vulnerable and telling people when you need help and when you want help. That is not shameful. So yeah, I shared that I can't carry a child. Yeah, I shared I have bipolar. Fuck off. That's what my life is. Like, that's who I am. And I only want to be an advocate for women, and that's why I share. That's why I like to be honest. It's because everybody's going through something. I don't have it all put together. I'm not a, whatever. I'm me, and that's all I can be. So do not ever let anyone tell you that you are not a good person, that you are kind, that you will treat people with respect, because that's not lame. That is so cool of you guys, and that is the fact. So screw anyone who tells you you're a victim. You're a survivor in my opinion.
Sasa Selena anakwambia hivi, wewe jiamini hivyo hivyo ulivyo. And here I am to kuzidi kukukumbusha na kuzidi kugongelea nyundo ambako amekisemea Selena Gomez. Guys, tumeumbwa kila mtu kwa namna yake. Kwa hiyo wewe kama uko hivi, basi endelea kuwa hivyo, lakini jiamini kwa sababu mwisho wa siku hauwezi ukajibadilisha, correct? Kwa hiyo kama unaweza kujibadilisha, sawa, jibadilishe. But if you cannot, usije ukahangaika. Mimi sijui nimeumbwa mweusi sana. By the way, black is a very beautiful color. Mimi sijui mweupe sana. No, hiyo rangi ni inauza mwanangu. Kwa hiyo wewe hivyo hivyo ulivyo ndivyo ambavyo tunakupenda, ndivyo ambavyo Mungu amependa uwe hivyo, na ndivyo ambavyo nakukumbusha unatakiwa ujipende na ujikubali. Sasa tukiwa tunamalizia The Trend siku ya leo, tumalize na hii story kutoka kwa mwanadada South Africa, na muongelea Tyla. Make me sweat, make me water, the hitmaker wa Water. Yaani unaambiwa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamevamia muziki. Yaani ile ni ghafla bin vup. Na sasa hivi Tyla, she's everywhere. Ni kama maji, usipomnywa utamuoga, usipomuoga utampikia. Yaani she's everywhere na nyimbo yake hiyo hiyo ya maji, kwa sababu tumeona ni amewin Grammy Awards, lakini MTV Awards, amewin awards kibao mpaka sasa kwa nyimbo hiyo hiyo ya Water. Na sasa hivi tunaambiwa kwamba kwenye Victoria's Secret show, fashion show, Tyla ndo atakuwa headline, yani ndo atakuwa kiongozi wa watu ambao watakwenda kufanya performance pale. So what a comeback ambayo Tyla ameifanya, au tunaweza kusema what a coming ambayo Tyla ameifanya, na anazidi kutoboa anga kweli kweli to the air. Yani sisi tunataka tujue kwamba sky is the only limit kwa huyu bidada Tyla ambaye ndo kwanza ana miaka 20 kadhaa hapo, yani ni katoto ka 2000 kwa lugha nyingine. Sasa bana, habari ambayo tuko nayo kwa Tyla kwa sasa, siku ya jana Variety, kuna gazeti moja la Marekani huko alikuwa anafanya nao mahojiano anaitwa Elle, na mwisho wa siku wakawa wamerelease a footage, one of the kipande kimoja cha interview ambacho kwa namna moja au nyingine tumekifurahia kwa sababu ni kipande cha prank ambayo Tyla alikuwa anatakiwa kumpigia simu mama yake akamueleza kwamba mama, nina ujauzito au nina mimba. Sasa kitu kilichotufurahisha zaidi ni majibu ambayo yametoka kwa mama yake. As for now, hebu tuiangalie hii video ambayo Tyla anamprank mama yake kumpigia simu na kumwambia kwamba yuko na ujauzito.
Ma,
What's wrong?
I think I'm pregnant.
I had a feeling for a long time.
I'm gonna call my mom, but my mom never answers the phone.
Hi, Tyla.
Hello, Ma. Are you able to go somewhere else? And don't tell Daddy.
Okay. What's wrong? Tyla.
Ma, I think I'm pregnant.
Yeah, I'm happy. I had a feeling for a long time. That's what I'm scariest, shocked about.
What do you mean you had a feeling?
Oh my God. I swear to God. God, I had premonitions. I swear to God. Just yesterday.
I don't know who's the father.
Why? What happened? Talk to me. Tyler, are you joking with me?
Yeah, Ma, it's a prank.
Tyler.
It's a prank for Elle Magazine, Ma.
Tyler, but I have had the premonition.
Ma, wow, what premonition, Ma?
I spoke to Auntie Mela and I said to her, I need grandchildren.
You want?
Even if Tyler.
Oh, gosh.
Oh my God.
I'm in front of a camera.
Yo, hebu niambie kuna mama wa Kiafrika gani? Sio wa Kiafrika, kuna mama wa Kitanzania gani ambaye atapewa taarifa ya mtoto wake ambaye hajaolewa kama halo mama na mimba afu akafurahia? Ila ni mama yake Tyler. Yaani ni tofauti na hata Tyler alivyokuwa anategemea kwamba mama yake atakuwa furious, atashtuka, ni mimba nani? No, lakini mama yake she was very calm, like oh my God, Tyler, niliona hili swala. Yaani alikwambia aliona kwenye maono yake kwamba mtoto wake atapata mimba. So kama Tyler amefanya kuprank, basi akae akijua kwamba maono ya mama huwaga haendi hivi hivi. Kwa hiyo ni maono ya mama atakwenda into reality kwamba Tyler anakaribia au tayari ako na ujauzito au itakuwa imebakia tu kwenye content pale ya magazine ya Elle. So reaction ya mama Tyler ndio ilikuwa hiyo. Sana sana nimekuletea hii story ili uweze kufahamu kwamba mama Tyler anahitaji grandchildren kutoka kwa mtoto wake Tyler, lakini sio tu Tyler, kumbuka ana dada yake lakini pia na mdogo wake wa kiume. So hao wote wanahitaji kumpelekea mama wajukuu waende wakalie. Na kufika hapo mtazamaji, mimi nakuwa nimefunga kapu la burudani kama hivi. I do hope kama umeenjoy na stories za leo as I am nilivyokuwa na kupresentia. Naitwa Veejay, nyuma ya camera that's Michael. Tukutane tena kesho kwenye The Trend.